Ningependa kumtangaza fourth runner up ambaye ni mshindi wa tano wa Miss Tanzania 2022 ambaye ni mshiriki nambari 2, Ruth Anthony.
Asante sana. Sasa unaweza kwenda pale.
Hongera sana, Ruth. Next up ni third runner up, yani mshindi wa nne wa Miss Tanzania 2022, na inaenda kwa mshiriki nambari 4, Beatrice Alex. So now nataka kum-announce second runner up ama mshindi wa tatu wa Miss Tanzania 2022. Si mwingine bali ni contestant number 8, Otaigo. Miss Tanzania 2022 is contestant number 6.
Lakini nikishinda Miss Tanzania, obviously naenda Miss World. Nikienda Miss World nitatumia lugha ya Kiingereza ili kuinteract na watu vizuri. Kwa hiyo ni bora zaidi kuanza kupractice kutumia hiyo lugha kuanzia mapema ili nikienda kule basi nisipate tabu ya kutumia hiyo lugha.
Alikuwa anashikilia taji, ilionekana kama kwa namna moja ama nyingine alipewa, baadaye akavuliwa, akapewa aliokuwa mshindi namba 2. Kwa upande wako umejipangaje katika kulilinda taji lako la Miss Tanzania?
Kwanza kabisa nikurekebishe kidogo, hakuvuliwa taji. Alivuliwa uwakilishi wa kwenda Miss World, na ni kwa sababu ilikuwa kuna some contract breaching kidogo. Kwa mimi hapa kabla hata sijaja kushindana pale on stage leo, tulipewa mikataba, tukaelezewa vizuri na tukaambiwa kuna baadhi ya vitu ukivifanya basi utavuliwa uwakilishi au utavuliwa kabisa taji. Kwa hiyo nimeshausoma mkataba vizuri na nimejipanga kwamba sitafanya yale mambo ambayo yameainishwa pale.
Okay, pamekuwa na timu Halima na timu mshiriki mwingine ndani, nimeshuhudia hicho kitu. Sasa hivi tunaondoka na timu Halima ama na timu Miss Tanzania?
Tunaondoka na Miss Tanzania, hamna haja ya timu.
Kambini mazingira alikuwaje wewe na mpinzani wako ambaye ameshinda namba 2? Nimeona kidogo kama kuna watu wamesupport namba 12, wengine namba 6.
Kwanza kabisa ambacho huwezi kuamini ni kwamba mimi naye ni marafiki sana. Ni marafiki mno na hata dresses tumeshona kwa designer mmoja. Kwa hiyo hamna utimu na wala hamna kushabikia pande moja sio kushabikia pande nyingine. Hapana, ni watu tu wameamua leo, labda leo walifurahishwa zaidi na Angel ambaye ni mshiriki wa namba 2 na mshindi namba 2, na wengine labda mimi niliwafurahisha zaidi. So yeah.
Okay, kabla ya kushinda leo Miss Tanzania 2022, uliwahi kushiriki pia Miss Tanzania. Ilikuwa 2018 kama sijakosea. Tofauti ya Miss Tanzania 2018 na 2022 kwako wewe ikoje?
Kwanza kabisa kuna tofauti kubwa. Cha kwanza tumekuwa tunaonyeshwa kwenye TV kuanzia siku tunaingia kambini mpaka siku tunaondoka. So obviously tumekuwa tunaonekana na watu mbalimbali kama makampuni ambao hata kama kuna mshiriki ambaye hakushinda au hakuingia top 5, lakini ile kampuni imempenda. Kwa hiyo akitoka pale kwenye kambi, kama hapa leo tumetoka hapa Mlimani City, akiondoka kesho anaweza kapigiwa simu. Bwana, tumekuona Miss Tanzania kwenye kambi na ulifanya vizuri, tunakuomba uje kufanya kazi na sisi. So the first thing is tumepewa exposure. Tumepewa exposure kubwa sana. Cha pili ni zawadi. Kama umesikiliza zile zawadi pale ni kubwa kuliko za 2018, kuanzia mshindi wa kwanza mpaka mshindi wa tano. Kwa hiyo unaona kuna utofauti mkubwa sana.
Okay, miaka mitatu ulikaa pembeni. Nini hasa umejifunza miaka mitatu kabla ya kurejea tena kushiriki Miss Tanzania, na leo pia umeondoka na historia ya kuweza kushinda?
Excuse me. Excuse me, can you repeat the question?
Okay, miaka mitatu ulikaa bench baada ya kutoka Miss Tanzania 2018. Sasa hivi ni 2022. Nataka uniambie ile miaka yako mitatu kitu gani umejifunza kabla ya kuja kushiriki na kimekufanya leo uweze kushinda?
Kwanza kabisa nilivyoshindwa 2018 nilitaka nikae nyuma nijitengeneze kwanza mimi kama msichana ndo nirudi tena kushindana Miss Tanzania.
Sasa hapo ndo umemkatisha. Umeona alivyokuangalia ndo amekata. Twende.
Katika hiyo miaka mitatu kwanza nilitaka nijitafute mimi kama msichana ndo nirudi tena kwenye Miss Tanzania. Kwa Miss Tanzania ni dream yangu na nilikuwa narudi kwa mara ya pili kwa sababu niliamini labda kuna Namna naweza nikashinda Miss Tanzania. Kwa hiyo in those 3 years kwanza nilitaka nijitengeneze kama nilivyosema, nifanye kazi, nijue my career inaelekea wapi, and then nikiwa stable ndo nirudi Miss Tanzania, ili hata nikiwa na represent my country wanajua huyu Halima anafanya nini, sio tu nakuwa ni mtu ambaye sielewi kinafanya nini.
Pongezi.
103.3 CFM.